Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kasim Kiduku kwa upande wake amejaribu kumkumbuka swaiba wake wa muda mrefu sana na kusema kwamba anamkubali kinyama na ni mtu ambaye ametoka naye mbali sana, na inasemekana wakati wa nyuma walikuwa kwenye gym moja wakifanya mazoezi na walikuwa washikaji sana. Of course naye pia ameweza kushare picha ikithibitisha hilo akiwa mtu wa karibu kweli kweli na bondia Ibrahim Class. Kwa hiyo kwenye Instagram baada ya kuachia picha mbalimbali wakati wanafanya mazoezi, lakini pia wakati wakiwa wanapiga misele wakiwa kwa pamoja, hata hali ya umri ukiwa mmoja pamoja na miili pia ikiwa inafanana, Twaha Kasim Kiduku kwa kukumbuka mengi sana amejaribu kuandika ujumbe ambao umemkumbusha mbali Ibrahim Class. Na kubwa zaidi, wakati anakumbuka hiyo picha baada ya kuiona, anasema walikuwa wanajaribu kutaka kutengeneza dabi ya kuzichapa. Lakini pia Ibrahim Class kwenye ujumbe wake ambao alikuwa anajaribu kutoa maoni kwa hiki ambacho amekiweka Twaha Kasim Kiduku, ameweka wazi kwamba alikuwa anataka akamchape kule kule Morogoro nyumbani kwao, lakini kwa sasa watu hawa wana uzito tofauti, kwa hiyo pambano kati yao halitakuwepo. Lakini zamani ilikuwa inawezekana kwa sababu Twaha Kasim Kiduku alikuwa ana mwili mdogo dogo kama vile Ibrahim Class. Twaha Kasim Kiduku baada ya kushare tangazo, watu wakiwa wamejaribu kuliweka kama kuwakutanisha wakali hawa wawili wakazichape. Tangazo hilo pia limeweza kupewa na tarehe ni lini ambayo walikuwa wanatakiwa wazichape hawa watu, na akaandika ujumbe ambao wanasema: swaiba wangu, champion wangu, kitambo sana, hiyo ilikuwa nusu tuzichape, ukakimbia siku ya pambano. Hapo tulipima uzito tukapata kilogramu 55, lakini kwa sasa nina kilogramu 85. Ila yote kwa yote tumetoka mbali sana, damu yangu. One Love Champion Ibrahim Class. Kwa hiki ambacho amekiandika Ibrahim Class ndio akaja kutoa comment yake hapo chini. Lakini kabla sijaenda kukusomea kile ambacho likiandika Ibrahim Class, ni kusomee tangazo ambalo lilikuwa limewaonyesha hawa watu wawili kama wanaelekea kuzichapa. Tangazo liliandikwa likasema: leo kwenye kurasa mtambue mabondia wa Tanzania tunatoa Kiduku na Ibrahim Class. Hawa ni mabondia wakali kwa sasa kwa kilo zao. Watakutana tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2015 Morogoro, kumsindikiza Mashauri na Cheka. Ibrahim Class ataiwakilisha Dar es Salaam, Twaha Kiduku anawakilisha Morogoro. Ni kisasi wa ujumbe, ndivyo ambavyo ulikuwa umeandikwa kama tangazo kuelekea kwenye hilo pambano. Sasa Twaha Kasim Kiduku anashare taarifa hapa, anasema kwamba hiyo siku ya pambano Ibrahim Class alikimbia. Ibrahim Class amejibu nini kwenye maoni ambayo alikuwa ameyatoa baada ya Twaha Kasim Kiduku kuweka hiyo posti? Ibrahim Class amekuja akasema, yani kipindi kile nilikuwa na kupiga kama mtoto, tena nilikuwa nakuja kukipiga huko huko Morogoro kwenu. Kwa maana yake battle hilo lilikuwepo na hawa watu walikuwa wanalingana kilo na kwa hiyo hawa watu walikuwa wanalingana miili, kimo na kila kitu, manake pambano lilikuwepo na walikuwa wana trend miaka hiyo, inaonekana ndio walikuwa mabondia wakali 2015. Sawa, kwa sasa mabondia hawa wana uzito tofauti, kila mmoja anacheza kwenye nafasi yake. Tukianza na Twaha Kasim Kiduku, yeye yuko kwenye super middle, ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2 kidunia, anashika nafasi ya 163 kati ya mabondia 1713. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya 3 kati ya mabondia 33. Ana jumla mapambano 35 akiwa ameshinda 24, 10 amepoteza na kutoa sare pambano moja. Kwa umri wake ni miaka 33. Twaha Kasim Lubaha, hilo ndio jina lake kamili, akiwa na rekodi ya kucheza mchezo wa mwisho mwezi wa 9 pale nchini Ujerumani na kupoteza kwa point kwenye raundi 12, pambano ambalo Twaha Kasim Kiduku alikuwa anawania ubingwa wa Global Boxing Council Award kwenye super middle. Watu wengi sana kwenye hili pambano lake la mwisho wamemsifia kwamba alipambana vizuri mpaka kufika raundi ya 12 na kupoteza kwa point. Lakini tukirudi kwa Ibrahim Class, yeye yuko kwenye division ya Super Feather, tofauti na Twaha Kasim Kiduku ambaye yupo kwenye Super Middle. Ibrahim Class anashika ni bondia mwenye hadhi ya nyota 4 kwa sasa, anashika nafasi ya 32 kidunia kati ya mabondia 1951. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 89. Ana jumla ya mapambano 39, 33 ameshinda, 6 amepoteza akiwa hana sare hata moja. Huyu Mgenda ana umri wa miaka 34, wakati huo Twaha Kasim Kiduku ana miaka 33.
Pambano lake la mwisho Ibrahim Class tuweza kushuhudia akipata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 7 kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 10 pale Mambo Club Dar es Salaam dhidi ya bondia Simpiwe Vitieka, pambano ambalo lilipigwa tarehe 31 Desemba 2024. Tukamshuhudia refari akiwa Pendo Njau. Yes. Twaha Kassim Kiduku amemkumbuka swaiba wake wa muda mrefu sana, lakini pia ametukumbusha hatihati ya hawa watu kukutana kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa tarehe 25 Desemba, siku ya Krismasi mwaka 2015. Wewe kwa upande wako, kwa uswaiba huu ambao ametukumbusha Twaha Kassim Kiduku, nawe ulikuwa una neno gani kati yao? Wakati huo Twaha Kassim Kiduku akisema kwamba ni rafiki wake wa damu kweli kweli. Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.